Kinaendelea kati ya serikali ya Ruto na naibu wa rais Rigathi Gachagua? Yapi yaliyo chini ya pazia na hatima ya naibu wa rais? Karibu kwenye kitengo kipya cha siasa nchini. Katika kipengele hiki kipya kwenye Theek Empowerment, tutakuwa tukichambua kwa kina maswala yanayovuma kwenye ulingo wa siasa za Kenya. Tutazungumzia matukio makubwa, mivutano ya kisiasa na changamoto zinazokumba viongozi wetu. Lengo letu ni kukupa uchambuzi wa wazi, wa kina na wenye kufikirisha ili uweze kuelewa kwa undani kinachoendelea katika siasa za taifa letu. Endelea kufuatilia siasa nchini kwa habari, mijadala na uchambuzi wa kitaalamu kuhusu mustakabali wa siasa za Kenya. Leo tutamulika mvutano unaoonekana kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Tetesi zimeenea kuwa kuna mipango ya kumtenga Gachagua kisiasa, huku baadhi ya watu wakidai huenda naibu rais akapinduliwa kutokana na sababu kadhaa za kisiasa. Ni nini kinachoendelea nyuma ya pazia na hatima gani itamkumba naibu rais? Tutachambua kwa undani hali hii na athari zake kwa siasa za Kenya. Endelea kuwa nasi kwa uchambuzi huu maalum. Utawala wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua umeonekana kuwa na mvutano wa chini kwa chini tangu kuchukua madaraka mwaka 2022. Ingawa wawili hawa wamekuwa wakionekana hadharani kama washirika wa karibu, kuna dalili kwamba siasa za ndani ya serikali zinaathiri uhusiano wao. Rigathi Gachagua ambaye anatokea eneo la Mlima Kenya anaonekana kuwa kiongozi mwenye ushawishi mkubwa kwa jamii hiyo. Baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa Gachagua anajenga umaarufu wake wa kisiasa ndani ya jamii yake, hali inayoweza kuwa changamoto kwa Ruto. Rais Ruto akiwa na mipango yake ya muda mrefu ya kubaki madarakani, anaweza kuona nguvu hii kama tishio kwa uongozi wake. Hasa kwa vile Gachagua anaweza kuwa na malengo ya kugombea urais katika uchaguzi ujao. Serikali ya Kenya inakabiliwa na changamoto za kiuchumi na mara kadhaa Gachagua amekuwa akikosoa baadhi ya sera za kiuchumi zinazotelekezwa, hasa masuala yanayohusiana na ruzuku na mikakati ya kupambana na mfumuko wa bei yameonekana kuzua mgongano wa kimtazamo kati yao. Hii inatoa picha kwamba Gachagua anajaribu kuweka nafasi yake kama mtetezi wa wananchi wa kawaida, tofauti na Rais Ruto anayesisitiza sera za kiuchumi zinazohimiza uwekezaji na maendeleo ya muda mrefu. Ingawa wote wawili wanadai kuwa na uhusiano mzuri, kuna ripoti za kuwepo kwa mvutano wa kimadaraka. Wakati Ruto anajihusisha na masuala ya kitaifa na kimataifa, Gachagua amejikita katika kuimarisha ushawishi wake wa ndani. Kulingana na vyanzo vya ndani, Gachagua anajiona kama mtetezi wa mahasla na anatamani kuunda urithi wake huku akijitenga taratibu na baadhi ya msimamo ya Ruto. Vilevile inasemekana kuna watu katika serikali wanaojaribu kupunguza nguvu na ushawishi wa Gachagua ndani ya utawala huo. Kumekuwa na tetesi zinazoenea kwa kasi kwamba kuna mpango wa kumtenga au hata kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwenye ushawishi wake ndani ya serikali ya Rais William Ruto. Ingawa serikali haijatoa tamko rasmi juu ya madai haya, wachambuzi wa siasa wamekuwa wakifuatilia kwa karibu mienendo ya kisiasa inayojiri hasa kati ya rais na naibu wake. Baadhi ya sababu zinazopelekea tetesi za Gachagua kupinduliwa ni kama: moja, nguvu ya kisiasa ya Gachagua na siasa za kikanda. Rigathi Gachagua anatoka Mlima Kenya, eneo ambalo lina idadi kubwa ya wapiga kura na nguvu kubwa ya kisiasa. Katika uchaguzi wa mwaka 2022, alisaidia kwa kiasi kikubwa kuhamasisha wapiga kura kutoka eneo hilo kumchagua Ruto. Hata hivyo, baada ya kushinda uchaguzi, Gachagua ameendelea kuwa na ushawishi mkubwa katika eneo hilo, jambo ambalo linazua hofu kwamba huenda akawa na malengo ya baadaye ya kisiasa ikiwemo kugombea urais. Wakati Rais Ruto anaonekana kufuatilia mipango ya kitaifa na kimataifa, Gachagua anaendelea kujijenga kama sauti kuu ya jamii ya Mlima Kenya. Tetesi zinasema kwamba wapo watu ndani ya serikali wanaohisi kuwa nguvu hii ya kisiasa ya Gachagua inaweza kuwa tishio kwa urais wa Ruto katika muda mrefu. Hivyo wanaweza kufikiria njia ya kumtenga au kudhoofisha ushawishi wake kabla hajatisha uongozi wa Ruto. Mbili, mwelekeo wa kisiasa na mgawanyiko wa sera.
Gachagua amekuwa akiweka wazi tofauti zake na baadhi ya sera za serikali hasa katika eneo la uchumi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa naibu rais anatamani kujiweka kama mtetezi wa mahasla wa kawaida, tofauti na msimamo wa Rais Ruto ambaye ameweka mkazo kwenye mipango ya kiuchumi inayolenga maendeleo ya muda mrefu kupitia uwekezaji na sera za kikanda. Gachagua amekuwa akizungumza waziwazi kuhusu matatizo ya kiuchumi yanayowakumba wananchi wa Mlima Kenya na amekosoa baadhi ya maamuzi ya kiuchumi kama vile kupunguza ruzuku kwa bidhaa za msingi. Hii imeonekana kama juhudi za kujenga nafasi yake kama kiongozi wa wananchi wa kawaida, lakini inaweza pia kuashiria mgawanyiko ndani ya serikali. Kwa kujiweka kama sauti huru, inazua hisia kuwa Gachagua anaweza kuwa anajitayarisha kujitenga na sera za Ruto ili kulinda maslahi yake ya kisiasa. Tatu, ushawishi wa deep state na siasa za mivutano ya ndani. Kuna minong'ono kuwa baadhi ya watu wenye nguvu ndani ya serikali pamoja na deep state wanafikiria njia za kudhoofisha ushawishi wa Gachagua. Watu hawa wanaweza kuona kuwa Gachagua ni tishio la kisiasa, hasa kwa sababu ana nguvu kubwa katika eneo la Mlima Kenya ambalo ni muhimu kwa mchakato wa kisiasa nchini Kenya. Aidha, kuna hisia kwamba Gachagua anaweza kuwa na malengo ya kisiasa ya muda mrefu ambayo hayafungamani moja kwa moja na yale ya Rais Ruto. Nne, mikakati ya kumweka mrithi mwingine. Kuna tetesi kwamba baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza wanajipanga kumtengeneza mrithi mwingine wa kisiasa badala ya Gachagua. Hii inaweza kufanyika kwa kumuondoa Gachagua polepole katika nafasi yake ya ushawishi ili kumweka mtu ambaye anaweza kuwa mtiifu zaidi kwa Ruto. Baadhi ya majina yanayohusishwa na nafasi ya naibu rais ni pamoja na viongozi wa kitaifa ambao wamekuwa na historia ya uhusiano mzuri na rais. Ikiwa tetesi hizi ni za kweli, Rigathi Gachagua anaweza kujikuta kwenye njia panda. Kuna uwezekano wa kujaribu kumbadilisha kupitia mabadiliko ya kisiasa au hata kumtenga taratibu kwenye baadhi ya maamuzi muhimu ya serikali. Hatua hii inaweza kuchukuliwa ili kumzuia asitumie nguvu yake ya kisiasa kujenga utawala wa kipekee na uhuru kutoka kwa Rais Ruto. Hata hivyo, Gachagua ameonyesha uwezo wa kisiasa na ushawishi mkubwa, jambo linaloweza kumfanya kuwa mgumu kupinduliwa. Anaweza kuchukua mkondo wa kujenga muungano mpya wa kisiasa au kuendeleza juhudi zake za kujiweka kama kiongozi wa jamii ya Mlima Kenya na mtetezi wa wanyonge, hali ambayo inaweza kumsaidia kujijenga kisiasa zaidi hata kama atatengwa na serikali. Kwa sasa, hatima ya Gachagua iko mikononi mwake na jinsi atakavyoamua kukabiliana na vikwazo hivi vya kisiasa. Ikiwa ataendelea kuleta mvutano na Rais Ruto, anaweza kuona ushawishi wake ukizidi kupungua, lakini kama ataweza kutafuta maridhiano, anaweza kuendelea kuwa mchezaji mkuu kwenye siasa za Kenya kwa miaka mingi ijayo. Hadi hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa leo katika kitengo cha siasa nchini. Tumegusia mvutano wa kisiasa unaozunguka uhusiano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na tetesi za mipango ya kumtenga kisiasa. Je, Gachagua atafanikiwa kudumisha ushawishi wake au hatima yake kisiasa iko hatarini? Ni swala ambalo tunafuatilia kwa karibu kwa wiki zijazo. Asante kwa kuwa nasi na endelea kutazama kwa habari zaidi na uchambuzi wa kina. Hadi wakati mwingine, wakati.